Kwenye Wasifu wa Injili. Hiki ni kipindi kinachokupa fursa ya kuelewa, ya kuwatambua waimbaji wa nyimbo za Injili, wapi wametokea, wapi walipo na vitu ambavyo wanatarajia kuvifanya kwenye huduma yao ya uimbaji. Lakini pia hapa unapata kukutana na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao kwa pamoja tunajenga tasnia yetu ya Injili na kujua mambo mbalimbali ambayo yanahusu huduma yote ya uimbaji na neno la Mungu kwa pamoja. Leo Bwana Mungu ametupa neema ya kipekee sana. Nipo na mtumishi wa Mungu Anicia kwa ajili ya kujua habari mbili tatu. Hii ni kama story, lakini pia kwako ni kama elimu, utajifunza wewe ambaye unataka kwenda mbali zaidi huduma ya uimbaji, lakini pia huduma mbalimbali ambayo uko nayo, kipi ambacho unataka kujifunza, hapa ndo mahali pake, utajifunza vingi. Karibu sana, tuwe pamoja, endelea kutufuatilia, utajifunza mengi. Mimi ni mtangazaji wako Stella Shao. Karibu sana, endelea kuwa nasi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina. Karibu sana.
Asante, asante sana dada Stella.
Umependeza sana.
Na wewe umewaka.
Ni neema ya Mungu tu inatubeba.
Amen, amen.
Neema ya Mungu.
Amen.
Nini siri ya watumishi wa Mungu wengi kuelekea kunyoa hivi na mnapendeza kweli kweli?
Sidhani kama ni siri, lakini tu kuna wakati mtu unatamani angalau uwe tofauti kiasi fulani. Lakini sio siri.
Utulivu.
Wakati mwingine unajua nywele zinatukimbizaga sana. So naona kama sasa hivi nimeitwa interview hapa, nitakiwa nikimbizane saluni, nibane, nisuke hivyo. Lakini hapa kidogo tu maji.
Unaongea kwa utulivu sana. Nini siri ya huu utulivu? Yaani unaongea unanipa hamasa ya kuendelea kukusikiliza vizuri.
Siri ya utulivu nafikiri ni Roho Mtakatifu, lakini pia ndo niko hivyo.
Okay. Karibu sana kwenye Wasifu wa Injili.
Asante sana. Nashukuru.
Kuwa huru.
Asante.
Lakini kwa pamoja tunatamani kujua historia yako kidogo ya uimbaji mpaka hapo ulipofika.
Okay. Mimi historia yangu kiufupi sana, kwa sababu nikisema nizungumze hapa yote tutakesha. Kiufupi sana, mimi nilianzia kuimba visiwa vya Zanzibar, na huko ndiko nilikoanza uimbaji wangu rasmi kama mwimbaji binafsi. Lakini kabla ya hapo nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana kwenye kwaya za kanisa, kwaya za watoto nilikuwa naimba huko. Kwa hiyo kama mwimbaji binafsi nimeanza kuimba nikiwa Zanzibar, na nakumbuka ilikuwa mwaka 2013, 14 hapa katikati. Sina kumbukumbu nzuri sana, lakini ndo hapo nilianza kutoa albamu yangu ya kwanza.
Okay, tunakuja hapo hapo Zanzibar. Tunajua kuna watu wengi ambao, yani jamii ya kule nyingi ni watu ambao sio wa makanisani sana, ni watu ambao ni wa msikitini, watu wengi ni Waislamu, tunaweza kusema hivyo. Kwako haikuwa shida wakati unaanza huduma watu kupokea kile unachokifanya?
Hapana, unajua ni sio nisemaje, ni tofauti sana na sisi ambao tuko huku bara, namna ambavyo tunaichukulia Zanzibar. Zanzibar kuna makanisa, kuna watu wanaabudu tu vizuri kabisa, kuna mikesha, kuna mikutano ya nje kama hivyo. Wakristo wapo wengi kabisa, japo ni kisiwa ambacho tunaamini wametawala sana hawa ndugu zetu, lakini Wakristo tupo wengi sana.
Kwa hiyo kwako kuwa kule haikuwa shida ya wewe kufanya huduma yako na mambo mengine ya kihuduma?
Hapana, haikuwa shida, haikuwa shida na haijawahi kunipa shida, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kile ambacho ninaamini. Mimi nilikuwa namwamini Kristo, kwa hiyo nilikuwa najua haina shida, hata nikimtangaza, hata nikimhubiri katikati yao sio shida.
Okay. Unasema ulianza kuwafuatilia waimbaji wakati uko mdogo, kuna watu ulikuwa unawasikiliza na unawafuatilia. Ni mwimbaji gani ambaye kwa kumbukumbu yako nzuri unaweza kusema huyu kupitia kumsikiliza uliweza kufika mahali?
Yaani kiukweli kabisa, albamu ya kwanza ya Rose Muhando, yaani ile ndio ilinipa hamasa ya kusema kwamba kumbe na mimi naweza kuimba kama mwimbaji binafsi.
Okay.
Nilikuwa namfuatilia sana Rose na sijaacha, bado namfuatilia.
Okay. Lakini huduma yako kwa ujumla tunaona kwamba ulikuwa unaanza kwa nyimbo hizi za kawaida studio, lakini kuna mabadiliko kidogo unafanya na live. Ni kitu gani ambacho kilipelekea ukahama kutoka huku kwenye kawaida mpaka kwenda kwenye live?
Okay, asante kwa swali zuri. Yaani matamanio yangu wakati naanza huduma moja kwa moja haikuwa kwenda home studio kabisa. Sababu mimi nishakwambia nilikuwa mwanakwaya, na unajua kwaya tukiimba zile za kanisani naimba ile kawaida. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani nifanye live, lakini kwa sababu pia ya mazingira na wakati huo uchumi kidogo, na unakuta ndo bado unatamani kusogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ili lazima nianze na hiyo ambayo nilikuwa nafanya home studio. Na kuingia kwangu kwenye live sio kwa bahati mbaya, nafikiri ni wakati sahihi ambao Mungu alikuwa ameuandaa, kwa sababu ilikuwa ni tamanio la moyo wangu.
Okay.
Nilikuwa nafanya sawa, lakini nilikuwa hata nikiitwa kwenye mkutano, zile nyimbo, unajua tunasema lazima ufuate ile nyimbo ulivyoimba studio. Kwangu mimi ilikuwaga tofauti.
Yeah.
Ikifika kwenye mkutano ukuta nilichoimba studio ni kingine, huku nitaingiza vingine. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo hata hii live iliyokuja mwaka huu, kwa najua ni wakati sahihi wa Mungu ulikuwa umefika wa mimi kufanya kile ambacho nilikuwa natamani, lakini kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia ndani yangu nikifanya.
Tunajua kutoka sehemu moja kwenda nyingine ni ngumu, lakini pia watu wengi wanaamini mtu ambaye amezoea kwenda studio sana hawezi kufanya live. Hii kwa upande wako unatuambiaje hapa?
Kwa upande wangu si kweli kwamba mtu ambaye amezoea kwenda studio hawezi kufanya live.
Okay.
Hapana, tena anaweza akafanya na akafanya zaidi.
Okay.
Ehe, kikubwa tu ni kujiamini na kuamini hiyo huduma ambayo unafanya, kwamba ninatamani kufanya hivi. Tamanio lako ni nini?
No.
Sidhani kama mtu akitoka studio akiingia huko, hapana. Uliona kuna mwimbaji mmoja maarufu sana mzuri alishirikishwa na John Liswa, amefanya vizuri, Christina Shusho fanya vizuri kile kipande chake vizuri tu, lakini mtu wa studio hiyo tunajua anaimba hivyo, lakini amefanya vizuri sana ile kazi.
Yeah.
Kwa hiyo si kweli kwamba mtu akitoka studio akaenda kufanya live hataweza, au nafikiri ni hofu ambayo waimbaji wenyewe tunajijengea, lakini tukisubutu tunaweza.
Lakini pia kuna mtu ambaye yuko hapa ana mtu wake kabisa, anajua anafuatilia waimbaji vizuri, lakini anasema fulani hawezi, pengine ni watu labda wanawavunja moyo, yani watu wengi wanakuwa hawaamini kile mnachokifanya.
Unajua dada, kwenye hizi huduma zetu, hizi huduma za uimbaji zina changamoto.
Okay.
Changamoto ya kwanza kwamba watu wengine wanashindwa kuelewa kwamba tunafanya huduma. Unaona, mtu anatamani akimuona Anisia anaimba atetemeshe sauti, abadilishe, aimbe kama fulani. Sijui kama unaelewa eh?
Yeah.
Lakini mimi naamini kile ambacho Mungu ameweka huku ndani ndio hicho unachotoa.
Yeah.
Kwa hiyo wewe angalia kile ambacho kinatoka, ndio hicho Roho Mtakatifu amenipa. Lakini ukitaka kunilinganisha na fulani, kwa nini hapa kuimba kama fulani? Hiyo ndio shida, ndio maana unakuta unasema hajaimba bwana, hata hawezi. Lakini sisi tunafanya huduma. Mimi binafsi nasema nafanya huduma, kile ambacho Mungu ameweka, sawa, nitafanya mazoezi, sawa, lakini kuna kitu Mungu ameweka na Mungu anatamani kile ambacho ameweka ndio kiwafikie nani?
What?
Watu.
Okay. Katika haya mabadiliko uliyoyafanya huku wakati wa huku kwenye live, kuna kitu gani cha tofauti labda umejifunza au umekutana nacho ambacho hukutarajia pengine?
Aisee, kwenye live nimejifunza kitu kikubwa. Unajua unapofanya live, yani unakuwa umefanya ibada kamili.
Okay.
Nikifanya la, unajua tukienda studio tunakuwa mimi producer labda na wale backing vocal ambao nimewaandaa, lakini kwenye live ni tofauti, unakuwa na watu ambao wanafuatilia, yani ni ibada kamili, alafu ni unaimba kwa kujiachia. Sijui kama unaelewa.
Okay, nakuelewa.
Ukiingia huko kwenye channel yangu ya YouTube utaona kile ambacho nimefanya. Yani unaimba kwa uhuru, yani hivyo. Siwezi kueleza sana, lakini kuna kitu mimi nimepata, kuna kitu ambacho nimepata na kiukweli sitamani tena kurudi kule. Mungu anisaidie nipate hizo pesa niendelee huko kwenye live kabisa yani.
Na kitu kikubwa ambacho kinawafanya waimbaji wengi, wapo wanaotamani kweli kufanya live, wengine wanatamani sana sana na ndio kitu chao, lakini wengi wamekuwa wanazungumza swala la uchumi. Kwako ni kuna mtu labda anakusupport au pia ni huduma ambayo unaipambania kwa kazi nyingine labda?
Kiukweli kabisa mimi familia yangu ndio inanisupport sana. Nikisema familia, mume wangu.
Okay.
Yes, ananisupport kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia na wale ambao wananizunguka. Unajua hizi huduma tumepewa na Mungu, hatupaswi pia kufanya peke yetu. Kama ninaamini kwamba Mungu amenituma, Mungu ana uwezo wa kukupa watu ambao wanaweza kukusimamia, wanaweza wakasupport huduma yako na huduma ya Mungu ikasonga mbele. Kwa hiyo ni kile ambacho namna ambavyo wewe mwenyewe mwimbaji umejiandaa. Kweli live ina gharama, sio utani, ina gharama. Mimi nimefanya hizo tatu, ina gharama sana, lakini ni namna gani wewe unatamani kufanya, namna gani unatamani kufika. Kwa mimi nisiwavunje moyo ambao wanatamani kufanya live, wasubutu tu. Naamini kila mwenye mtu ana mtu kabisa, kila mwenye mtu ana mtu.
Okay.
Mbona tukitoa kadi za harusi watu si wanatuchangia tena, wanatoa pesa nyingi, alafu wanakuja kula kuku robo, na sisi wapendwa tunakunywaga soda.
Kabisa kabisa.
Sasa tufanye yale mambo mengine, na soda yake ya 700 amemaliza.
Kabisa. Okay.
Kwa nini kwenye huduma usimchangie huyo mtu? Wale ambao wanashare nao kwenye harusi, kwa nini nisishare nao kwenye huduma? Kwa hiyo mimi nawatia moyo jamani, waimbaji wenzangu ambao mnatamani kufanya live, inawezekana. Ni kujipanga tu na kujiandaa, hivyo mambo yanaenda.
Okay. Kuna waimbaji ambao wameanza wakiwa labda hajaolewa, hajaoa, lakini kuna wengine wameingia kwenye mambo ya familia. Unakuta huduma pia zinashuka kulingana labda sijui ni familia au ni mambo unayokutana nayo kwenye familia. Umegusia kwamba familia yako inakusapoti, hasa mume wako anakusapoti. Kusapotiwa na familia ina uzito gani na tofauti kuingia, yani hii kusapotiwa na familia inakupa nguvu gani tofauti na watu wengine?
Inanipa nguvu kwa sababu kwanza nakuwa nimepata kibali nyumbani.
Okay.
Na tunaambia ibada njema inaanzia wapi? Nyumbani, si ndio eh? Inanipa nguvu kwa sababu nakuwa nimepata kibali nyumbani cha kufanya hiyo huduma yangu. Kwa upande wangu pia ninamshukuru Mungu kwa sababu mimi nimeanza kama mwimbaji binafsi kujulikana kama Anicia ikiwa niko tayari kwenye ndoa. Kwa hiyo nimeanza huduma niko kwenye ndoa.
Okay.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu nimepata kibali pia kwa mwenzangu ambaye amenioa kwamba mama nenda kafanya. Kwa hiyo yenyewe peke yake inanipa nguvu ya kujiamini pia na kuamini kile ambacho nafanya Mungu amekibariki, lakini pia na familia imekubaliana nacho.
Hiyo ni njema sana, hiyo imekaa poa. Najua pia watu wengi wanafanya huduma lakini unakuta watu wanaowasapoti ni nje ya familia, iko hivyo, wanasema nabii akubaliki kwao, lakini hii inakuwa njema kama kukubalika kunaanzia ndani. Lakini katika hii huku kwenye live sasa, ni mwimbaji gani ambaye anafanya live labda unatamani kufanya naye kazi?
Ndio. Wako wengi, wako wengi kwa kweli. Naomba tu mtangazaji kwenye hili nisiseme, ila wako wengi sana, wengi.
Lakini tukiachana na ambaye unatamani kufanya naye live, tukija katika ulivyoingia kwenye live, je, nyuma yako naamini kuna watu ambao wanakufuatilia. Hakuna maombi labda dada huko na sisi wafanye kazi na wewe?
Wako wengi, na hasa hizi interview hizi ninapata watu wengi sana ambao wanatamani tufanye kazi pamoja, wanatamani wajiunge kwenye hiyo timu ambayo niko nayo, wengi mno, wengi. Kwa nafasi ambayo niko nayo, kwa sababu mimi pia kwenye live ndo kama naanza. Kwa hiyo sina timu kubwa sana, lakini nina timu ya watu wasiopungua 20.
Okay, hongera sana.
Watu ambao tunasaidizana kwenye hiyo huduma, baki vocal, piga picha, hivyo yani nina timu ya watu wasiopungua 20. Sasa kwa sababu bado na mimi natamani kuendelea kusogea, kwa kuna majibu ambayo nawapa watu, nawaambia sawa, subiri, kwa sababu bado tunatembea, bado tunatafuta huduma. Ikija kuwa kubwa, basi unajua huduma nayo inavyokuwa na ndivyo uhitaji wa watu unavyokuwa mkubwa. Tunatamani tuwe na timu zaidi ya watu 20, lakini kwa sasa tutabaki hapo kwanza.
Wenzangu ambao tunasubiria Bwana afanye ili na sisi tuingie kwenye timu, tutarajie nini?
Kwa sababu pia timu ziko nyingi jamani, kabisa kabisa. Kwenye kusubiri, nafikiri tusubiri tu, Mungu atafanya. Atafanya. Mimi nimesubiri kufanya live kwa miaka 15. Nasubiri. Alafu nimeandaa sasa, nasema nataka kuingia live. Yaani kuandaa hiyo pesa ya kufanyia live miaka 3 naitafuta. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo kila kitu kina subira. Najua wanasema Mungu wetu hachelewi wala hawai, yeye anafanya jambo kwa wakati. Kwa hiyo kila kitu mimi nahisi kinawezekana. Tusubiri tu, wakati wa Bwana ukifika nitakwambia Stella, karibu kwenye timu.
Nitakuwa karibu sana kukufuatilia ili nisikose hiyo nafasi pia.
Amen.
Tukija hapa kwenye watu wengi ambao wanafuatilia ndio nyimbo zako, lakini kuna nyimbo ambazo wewe mwenyewe zimetengeneza ushuhuda wako katika hii miaka 15 ya kusubiria live. Kuna nyimbo najua wewe mwenyewe imetengeneza maisha yako au imebeba ushuhuda wako muda wote kwenye kurekodi hivi, kwenye kuingia studio mpaka hapo ulipofika. Tunatamani tushare na wewe ushuhuda pia.
Yeah, iko nyimbo yangu ya kwanza, albamu yangu ya Kwanza kabisa nilijiimba mwenyewe kabisa, yani yale ambayo nilipitia kwenye maisha yangu nilijiimba mwenyewe.
Okay.
Kuna wimbo pale unasema ushuhuda. Hiyo sio kwenye live, watazamaji wangu tunaipata kwenye ile home studio, lakini ukiingia kwenye channel yangu ya YouTube utaipata hiyo nyimbo inaitwa Ushuhuda Wangu. Nilijiimba mwenyewe kabisa. Na kabla ya kuimba ushuhuda wangu nilimwambia Mungu anikumbuke, sababu kuna sehemu nilikuwa napita, kwa hiyo nilikuwa nahitaji Mungu anikumbuke, na kweli Mungu alikumbuka. Kuna sehemu nilikuwa napita ambayo kwa mwanamke yoyote, tena najua hujaolewa, ukiolewa utajua, ila ngoja nikwambie, kwa mwanamke yoyote ambaye akiolewa tu amefunga ndoa, kinachotarajiwa ni nini?
Mtoto.
Utakuwa umesikia mtoto eh?
Yeah.
Sasa imagine umekaa huko kwenye ndoa alafu mtoto asipatikane. Inakuwaje? Miaka 7 unahesabiwa, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Inakuwaje hapo?
Hiyo ni mbaya sana.
Ni mbaya. Sasa hiyo ilinikuta, na sio kwamba sikupata kabisa.
Pole sana.
Mimi nilivyoingia tu kwenye ndoa, Mungu alinibariki nikapata mtoto ambaye alikaa mwaka mmoja na miezi 7 akafariki. Kwa hiyo baada ya pale sasa kukawa na gap la miaka 8 ya kusubiri mtoto wa pili.
Pole sana.
Kwa hiyo katika hiyo safari sasa tayari nilikuwa nimeshaingia kwenye huduma, ninafanya huduma na ndo nimepata hiyo shida. Kwa hiyo sasa yakawa mambo mengi yanapita hapo kwa ndugu, kwa wifi, hivyo unajua kuna changamoto kwenye hizo. Kwa hiyo nikawa na hiyo miaka 8 ya kusubiri, nasubiria mtoto Mungu alete. Kiukweli sikuwahi kuacha huduma. Nilikuwa nafanya huduma, lakini namwambia Mungu, Mungu fanya basi na kwangu. Nipate cha kuwashuhudia watu. Kweli Mungu akafanya. Kwa hiyo ndo nikaja sasa nikaimba huo ushuhuda, niliimba na huo katoto ambako Mungu alinipa kalikuwepo. Kweli ni yani alikuwa ni mtoto wangu kama ndo wa kwanza, lakini ni wa pili wako kwa kujifungua. Kwa hiyo nikawa namshukuru Mungu, sikuchelewa. Mungu akafanya tena. Yule ana mwaka na miezi 2 huku Mungu amefanya. Kwa hiyo nikapata huyo mwingine wa pili, nikalea. Sasa wakati huo huduma imeshachangamka, ninafanya huduma sana, lakini pia ni mama wa familia. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa niko kwenye mazoezi. Dada akanipigia simu akaniambia mtoto amezidiwa. Mimi nimemwacha mzima. Kwa hiyo nikamwambia tukutane hospitali hapo mtaani kwetu kuna hospitali iko karibu, ndo nilikuwa natibia sana watoto hapo. Nikamwambia tukutane hapo hospitali. Kaja na mtoto kwa nikapokea, nikaenda kwa daktari akaniambia ana pneumonia, akaandikiwa sindano, akachoma. Ilikuwa Jumamosi. Jumapili kwa sababu ya ile shida hatukuweza kulala vizuri, sikuenda kwenye ibada. Nikasema ngoja nimwangalie mtoto anavyoendelea. Nikawa nimempeleka kwenye sindano, nimerudi. Nimekaa hapo sebuleni, tumekunywa zetu supu, mtoto akalala pembeni na mimi nikalala. Yaani aliyeniamsha ni wale watu ambao wametoka kwenye ibada wakasema, ah, huyu hatujamuona leo kanisani, sio kawaida. Kwa hiyo wakafika pale tunaongea, nikamwambia dogo anaumwa. Ile nasema anaumwa, dogo akainuka akakaa akaita mama. Yaani ile alivyosema mama akatoa macho. Kwa tukaanza kukimbizana. Huyu tuombe, huyu tufanye hivi, tukarudisha hospitali. Kufika hospitali daktari akatupa rufaa kwenda kwenye hospitali kubwa zaidi. Tufika pale saa 1 naambiwa mtoto hayupo. Ni wangapi?
Ile.
Wakati huo natembea na ushuhuda kwamba Mungu amefanya. Tena sio amefanya, amefanya double.
Okay.
Nina mtoto ana miaka 2, nina mtoto ana mwaka na miezi 7. Sio unaelewa?
Nakuelewa zaidi.
Yaani kitu ambacho kilikuja kwenye akili yangu wakati napokea ile taarifa yule mtoto wa pili kuondoka, kaambia Mungu, ninaenda kuwaambia nini watu nikiwa na huduma? Yaani naenda kusemaje kwamba nilikosea, Mungu alinichapa au yani natembea sasa na ushuhuda upi? Kweli ilianza kunipa shida kidogo. Kibinadamu nilipata shida fulani lakini katika ule msiba nikamwambia Mungu nisaidie. Watu watakuja waone mtumishi wako na kuwaje. Nikamwambia Mungu mimi sitaki kuzimia. Nataka nisimame kama mtumishi.
Okay.
Kweli namshukuru Mungu akainua na wenzangu akaleta praise pale, msiba ulikaa siku 3. Kwa hiyo nikawa nimepata, yani nilifeli sehemu ndogo sana kama mama ile ya mwisho kabisa ile naaga mtoto ndo pale kidogo nilipata shock nikadondoka, sikuelewa kilichoendelea. Lakini zile siku 3 watu wakiimba praise na mimi nasimama naimba nao. Hivyo naenda hivyo. Lakini nilivyomaliza kuzika nikawa bado namuuliza Mungu, Naenda kuambia nini watu? Yaani nikisimama, kwa sababu nilikuwa sehemu yoyote nikisimama kuimba, sema jamani, Mungu anaweza. Mungu anafanya. Usikate tamaa. Ona kwangu nilisubiri miaka 8, Mungu amekuja amefanya double. Yaani hicho ndio kitu nilikuwa natembea nacho. Sasa leo nakuja kwako wewe ambaye nimekupa ushuhuda nakwambia nini? Lakini Mungu alinipa nguvu. Nikabadilisha sasa ile ya double, nikamwambia yaani Mungu ambaye anaweza kukupa na kuchukua ana uwezo wa kurudisha kwa sababu ana store ya watoto.
Okay.
Sio kama unaelewa.
Hiyo ni nzuri sana, hiyo ni nzuri sana. Lakini kuna mtu amekaa hapo anapitia changamoto mbalimbali.
Ndio.
Leo kuna mtu anaweza akaingia kwenye ndoa kwa sababu labda ni msichana mdogo, pengine labda kama mimi, unaweza ukapitia tatizo kama lililokukuta, lakini kuna maneno ya watu mengi.
Ndi sana.
Mungu, mtu anaweza kusema labda alichezea sana usichana wake, alifanya 1, 2 na 3, lakini kwako kuna ushuhuda ambao umeubeba. Naweza kusema pia ushuhuda tuite dabu ambao umeubeba.
Na Bwana ameshafanya tena, na wawili tena, sio mmoja.
Mungu akubariki sana.
Oh.
Unamwambia nini mtu ambaye amekaa amechoka, pengine ni mama, pengine ni binti, ndoa ni mbichi na hana ule moyo? Unajua kila mtu anapewa kitu kulingana na kitu Mungu alichoweka ndani yake.
Mi kikubwa ambacho nawaambia, unajua sasa hivi kwanza hii issue ya uzazi imekuwa kama ni kubwa sana kwa wanawake, kwa mabinti ambao wanaingia kwenye ndoa imekuwa kubwa.
Sana
Na ninafikiri tatizo kubwa watu pia tumeacha ile misingi ya kumtegemea Mungu. Unajua zamani mtu alikuwa akikwambia ninamtegemea Mungu, anamtegemea Mungu kwa 100%.
sana.
Yaani huyo huwezi kumkwepesha. Hata umwambie kuna dawa hii unywe si yeye amesimama anamtegemea nani? Mungu. Kwa hiyo mimi nataka niwatie moyo mabinti, wamama wenzangu, wadada, kama kweli imefika wakati umetafuta mtoto hujapata, hebu rudi tu, sugua magoti. Kwa Mungu kuna store ya watoto wengi sana. Na kila mwanamke ambaye amezaliwa, Mungu amemkusudia kitu. Na kama umeingia kwenye ndoa, Mungu hajakusudia wewe uwe tasa.
Amina.
Tunaambiwa hakuna kuzaa mapooza wala hakutakuwa na nani na tasa. Wote tunatakiwa tuzae na tunyonyeshe hao watoto. Ni kwa namna gani unakaa na Mungu? Hiyo hiyo imani yako uliyokuwa nayo. Na wakati mwingine kuwashirikisha watumishi wale ambao unawaamini wanaweza kulibeba jambo lako. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia aliponywa tu kwa imani ya watu wengine. Alibebwa na watu bila yeye kujua, akateremshwa kwa Yesu. Yesu alipoona imani ya wale watu, akasema kwa imani ya hawa watu umepona, inuka ubebe nini? Sio imani ya mgonjwa.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi kuna wakati unajua kuna mtu unaweza ukamwambia shida yako, akajitahidi kuvaa viatu vyako, akasimama kweli kuombea ile shida. Bwana anafanya.
Amina, amina, amina. Katika miaka hiyo yote mpaka hivi leo nipo na wewe hapa, mwili wako, appearance yako haifanani na ushuhuda ambao umeubeba. Lakini pia kitu ambacho nataka kusema ni hiki: yule ambaye aliweza kuvumilia mume wako, na maanisha wakati huo wote mpaka leo anasapoti huduma, ni huyo huyo aliyeweza kuvumilia mpaka kusapoti huduma.
Huyo huyo.
Mungu akubariki sana.
Ni huyo huyo, sijabadilisha, ni huyo huyo.
Kwake unajifunza nini?
Kwa hakika kiukweli ninajifunza upendo ambao umepitiliza. Unajua kuna wakati watu wanaweza wakaongea kitu cha kuvunja moyo mpaka unafikia. Mimi ilifika wakati nikamwambia baba, wewe ni baba, sio lazima ubebe tumbo.
Okay.
Mimi ni mama, lazima nibebe tumbo watu waone ndio waseme Anisia ana mtoto. Basi kama kuna namna fanya. Akasema hapana. Hapana. Acha tuende kumuomba Mungu.
Uligeuka Sara.
Acha tuendelee kuomba. Na hakika Mungu atafanya. Kweli ni huyo huyo ambaye alinioa nikiwa binti mpaka hapa nilipo, ni huyo huyo.
Mungu akubariki sana, lakini pia Mungu ambariki popote alipo.
Amen. Amen.
Najua sio kazi rahisi kukumbatia maono ya mtu na jaribu ambalo analipata kwa wakati huo, ikiwa tena kuna vuguvugu la jamii, kuna vuguvugu la ndugu, kuna vuguvugu la wapendwa.
Kabisa.
Kwa hiyo naamini sio kazi rahisi, sio kazi rahisi kabisa.
Kabisa. Amen.
Lakini nikurudishe nyuma kidogo kidogo hapo. Umesema mtoto baada ya kupata ushuhuda ukamshukuru Mungu na ukatoa wimbo kwa kile Mungu alichokutendea. Lakini baada ya muda ni kama Ibrahim, na Mungu, lakini kwako ilichukuliwa kabisa.
Ilichukuliwa kabisa.
Na nataka nijue kitu gani ulijifunza hapa kikubwa, maana sio rahisi, na hii ni sababu ya watu wengi leo kutoka kwenye reli. Mungu anaweza akakutendea jambo, lakini wakati ametenda jambo hapo hapo ukashukuru, ukatoa na ushuhuda kanisani, makofi yakawa mengi, lakini baada ya muda kile kitu kinapotea. Sio wewe tu utakayemlilia Mungu, lakini pia kuna kelele za wale uliowashuhudia, kuna kelele za jamii iliyokuzunguka na vitu kama hivyo. Nataka tumfundishe mtu kitu, mimi nijifunze kile ambacho umekipitia na kuweza kusimama nacho, lakini ambaye anatufuatilia pia ajifunze kitu.
Aha, mimi kitu ambacho nimejifunza kwa Mungu, unajua dhahabu ili ing'ae lazima ipite kwenye moto, si ndio? Na hali kadhalika pia kisu ili kikate vizuri lazima kifanye nini? Kinolewe. Ehe. Sasa kwangu mimi ilifika wakati ilibidi nikubaliane na yale ambayo Mungu aliamua. Nikasema Mungu anaendelea kuninoa ili aone kweli nimesimama kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo kwangu nilijifunza kwamba bado naendelea kuandaliwa. Kwa hiyo ilifika wakati nikapokea kama kitu cha kawaida na nikarudi nikamwambia Mungu nakushukuru hata kwa hili. Najua wewe ulinipa na wewe umechukua, lakini najua kwako kuna store ya watoto wengi. Nakwambia nimekwambia pale mwanzo, nimekwambia nilibadilisha ushuhuda.
Yeah.
Nikasema hata kama Mungu ameruhusu hili litokee, lakini unajua kwa mtu ambaye hajaingia sana au haoni kile ambacho unapitia, anaweza akasema kuna sehemu alimkosea Mungu.
Kweli.
Kuna sehemu alikosea. Kwa nini Mungu aruhusu haya yatokee? Yalikuwa mambo mengi, watu waliongea vingi. Lakini mimi nilirudi nikajitambua, nikamwambia Mungu, najua unaniandaa, unaninoa ili uone kweli ule ushuhuda ambao nilikuwa natoa umetoka ndani.
Amen.
Kweli ninakutegemea peke yako au kuna sehemu nyingine ambayo naweza nikategemea? Kwa nilisimama hivyo na kweli haikupita muda Bwana akafanya tena.
Amen.
Yuko dogo kwa na miaka 2.
Mungu amtunze.
Amen.
Kupitia changamoto yako ya kukosa mtoto, kuna changamoto nyingine ambayo umekutana nayo katika miaka hii ya huduma, wakati unafanya huduma mpaka hii, tofauti na hiyo?
Kwenye huduma changamoto ni nyingi kama tulivyosema pale mwanzo, na nafikiri nimekuambia mapokeo ya watu. Watu wanatamani ufanye nini? Yaani watu wanatamani ufanye kama nani? Kwa hiyo hizo ni changamoto. Sometimes unaenda studio, umelipa na hela yako, umekaa kwenye mic unaanza we mama mama mama, toka toka toka, bado bado kafanya mazoezi. Ni changamoto pia. Wakati mwingine unakutana na madirector ambao kiukweli Mkristo unatakiwa tu ushike moyo ili kazi ya Mungu iende. Na nikisema hivyo nafikiri unaelewa. Unakutana na director anakuambia ili tufanye kazi lazima tufanye kazi. Sasa wewe utachagua na hela umetoa, sio bure. Kutana na mtu anakuambia unaimba kweli unaimba, lakini bila hivi utoboi. Unafanyaje? Kuna masharti magumu, kuna hali ngumu, na ukiangalia tayari we ni mama huko kwenye familia, unaangalia familia sasa hapa nawezaje kuenda? Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, kama kwenye huduma huko ni nyingi, lakini tunamshukuru Mungu ambaye anatutetea.
Amina. Tumeangalia sana changamoto kwa sababu naamini kwenye changamoto kuna elimu kubwa sana, lakini mafanikio ambayo umeweza kuyapata kupitia hii kazi ya uimbaji au huduma, huduma imekaa vizuri, huduma ya uimbaji mpaka hapo ulipo, mafanikio ambayo umeyapata.
Mafanikio ya kwanza ambayo nimeyapata, nimeweza kufanya live.
Mungu akubariki.
Hilo ni kubwa sana kwangu. Kwa hiyo hata kile kidogo ambacho nilikuwa napata kupitia huduma yangu ile ambayo nilianza nayo ya kurekodi studio, niliweza kumeki, lakini pia kimenisaidia kusogea kuanza sasa kufanya live. Ni hatua kubwa sana kwangu. Yaani ukiniambia tu kwenye usingizi ni nini umefanikiwa, nakwambia nimeweza kufanya live. Na ni mwendelezo, natamani niendelee kubaki kwenye live.
Na nini matarajio yako makubwa ambayo umeyapanga huku ulipoingia sasa? Najua huku pia unakutana na vitu vimebadilika, watu tofauti, waimbaji wa live, unaweza kuwa labda wa live tunakaa hivi, tunafanya hivi. Nini ambayo matarajio yako makubwa?
Haya matarajio yangu makubwa sana ni kuendelea kumtangaza Kristo kupitia uimbaji, lakini kwenye live zaidi. Na hapa ninapoongea na wewe, tuko tayari na timu yangu tunaandaa kazi ya mwaka mpya ambayo nafikiri ikichelewa sana mwezi wa 4 tutakuwa tunafanya live recording.
Kutoka kwenye mapambano hapa tunapambana kiroho, lakini pia tunapambana kimwili. Nikisema kimwili maana yake kuweka sauti zetu sawa hivyo, lakini kiroho tunamuomba Mungu atusaidie ili kile ambacho tunatamani tukifanye kwa wakati.
Maandalizi ya live yanakuwa makubwa sana, kwa ukubwa mzito sana, lakini tofauti na mafanikio, kuna kitu chochote ambacho unaweza kukifikiria kinakupa uzito au kinakupa nguvu zaidi?
Kwenye kufanya hii kazi yangu ya live, kiukweli kwenye uzito kama uzito hapana, kwa sababu ninaamini Mungu ambaye namtegemea na mtumaini ana watu ambao wako nyuma yetu wanatusupport.
Yeah.
Yamkini hata ninapofanya hiki kipindi kuna mtu anaweza akaguswa akasema, yeye nimemwona dada Anicia akasema anaandaa albamu yake ya live anafanya mwakani, akaguswa akatoa sadaka kwa ajili ya kusupport huduma. Mimi naamini kwenye watu kuna watu. Kwa hiyo kwa upande wangu sitaki kusema kwamba ni ugumu, changamoto ni hiyo, kwa sababu kama nimesema nina timu ya watu wasiopungua 20.
Amen.
Kwa unajua hawa watu ili wafike sehemu ya mazoezi lazima uwape nauli, lazima wanywe maji, lakini hao watu wana mahitaji yao ya mwilini, japo siwezi kufikia kwa 100%, lakini angalau kile kidogo ambacho Mungu ametusaidia tunasaidizana hivyo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini sitaki kuifanya kama changamoto kwa sababu naamini Mungu anaweza.
Amina. Na naamini pia huko kwenye live kuna siri ambayo imekutofautisha. Sasa hivi tukimzungumzia mwimbaji anayefanya live ni tofauti kabisa kwa ukubwa huo.
Ipo, Bwana amefanya, ipo siri kubwa. Hata ukipitia huko kwenye YouTube yangu utaona kweli Mungu mwenyewe tu ametofautisha. Alafu ni live ambayo mimi sikuifikiria kwamba itakuja kufanya kwa ukubwa ule. Yaani ni kitu ambacho mimi nilikuwa natamani nifanye live, lakini sikutegemea kama Mungu ata. Yaani hata ukiniuliza yale mazoezi ya live namna tulivyofanya unaweza ukacheka ukimbia, lakini Mungu amefanya.
Leo kuna mtu anatamani kujua zaidi, anakupataje? Huu ni uwanja wako mama, karibu ili watu waweze kupata, nikimaanisha mawasiliano, lakini pia mitandao ya kijamii.
Sawa. Mimi napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina la Anicia Kinemo. Jamani, hii Kinemo ni ya kule ambako nimeolewa. Mimi ni Kayombo, lakini ninatumia Kinemo kwa heshima ya yule baba ambaye amenioa, mume wangu ambaye nampenda. Naitwa Anicia Kinemo. Unanipata hivyo. Lakini pia kwenye YouTube channel yangu napatikana kwa hilo jina, na kwenye platform zote napatikana kwa hilo jina, kwenye Instagram ni hivyo hivyo Anicia Kinemo. Lakini pia kwa namba zangu za simu napatikana kwa namba moja ambayo ndio kubwa naitumia sana, 0717054246.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Hapa Bwana tunategemea mengi kutoka kwako, hivi ulivyotuahidi. Sisi tunavisubiria mwezi wa 4, sio mbali.
Sio mbali.
Sio mbali kabisa. Kwa hiyo karibu.
Mkae tu mkao wa kupokea, lakini sio kupokea na kusupport pia, msupport kama hivi.
Tutasapoti sana kwa uwezo wa Mungu, tutasapoti sana na naamini pia wanaokutazama, tunaoendelea kukufuatilia, tutafanya mengi, lakini hii ni sehemu pia ya kuendelea kukufuatilia zaidi.
Amen.
Kwa hiyo tegemea watu wengi sana, tegemea simu nyingi sana.
Amen. Amen.
Mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana kwa muda wako. Mungu akubariki sana kwa nafasi ambayo umeitumia kipekee kuwa pamoja nasi. Hii ni Star TV na mimi ni Stella Shao. Karibu sana kuendelea kutufuatilia kwa wakati mwingine. Mungu akubariki.